Tena David, Gift, Gift ndo Zawadi.
Hivi najua wengine wanaita Gift.
Prophesy.
Nani alikwenda kwa mganga kienyeji?
Naam.
Kuna mtu alikwenda kwa mganga kienyeji? Wait. Nani alienda kwa mtu ambaye ni nabii kama mimi akaeleza habari za kwako?
Alienda shemeji yangu juzi.
Alienda shemeji yako. Wait. Subiri.
AKITABIRi.
Kama
Prophesy.
mimi situmie jina la Gift ama Teti. Natumia jina la Zawadi. Zawadi ni mume wako.
Ndiyo, ndiyo.
Gift ni mume wako. Gift umeenda kwa mganga kienyeji kwa ajili ya kufunga maisha yako. Kwa nini wachawi wanapambana na wewe kwa jiko? Wanapambania nini? Wanapambania nini? Gift. Kuna mtu alishi kumwambia habari zako hapa kwenye kanisa?
Hapa.
Hata mmoja. Ndio mara yako ya kwanza kuingia hapa.
Ni mara yangu ya kwanza kufika.
Ndio mara Zawadi. Kuna mtu aliyekuendea kwa mganga kienyeji. Huyu mtu alipokwenda kwa mganga kienyeji, lengo ni kukua wewe mwenyewe. Kuna mtu nani anaitwa Judith nani?
Wifi yangu.
Wifi yako. Wifi yako ambaye ni dada yako wewe.
Ni dada yangu ambaye anafuatana naye
Alienda wapi? Nasema ameenda wapi?
kwa waganga
Kwa waganga, kwa ajili ya nani?
kwa ajili yangu.
Unamjua Judith?
Ndiyo.
Nishi kutabiria.
Hapana, hapana.
Nishi kuzungumza habari yake hapa kanisani. Nionyeshe kuzungumza habari yake. Judith ametoka ameenda kwa mganga kienyeji. Judith anataka mwangamize mume wako. Na huyu Judith alienda kwa mganga kienyeji. Kuna masharti ya mambo mengi aliyoambiwa. Akaambiwa peleka sadaka kwa ajili, lakini hiyo sadaka ni sadaka kama ya ng'ombe. Ng'ombe hiyo kwa ajili ya kumwaga damu ili uharibifu ukae kwa mume wako. Mungu sasa ananiambia kwamba nabii, omba kwa habari ya Gift, maana ninaona nafsi ya Gift ikiwa inaelekea kwa mganga kienyeji. Mungu ananiambia sasa nitakapoomba habari ya Gift, hiyo roho ya kichawi haitokaa ndani yake, maana Judith ni ndugu yako kuzaliwa.
Dadangu kabisa, tumbo moja.
Karibu msa.
Prophesy.
Nasemaga manabii wanachonganisha watu, pole. Sasa unaroga sikwambie. Unampenda.
Yaani nampenda sana.
Unampenda na unamsaidia.
Yaani mtumishi nampenda sana na hata akija hapa mbele tunafanya kama mapacha.
Kama mapacha. Wait. Kila mchawi aliyekamata maisha yako aachie.
Amen.
Nasema kila mshirikina aliyekamata maisha yako aachie.
Amen.
Imagine ndugu yako akuzaliwa anakwenda kwa mganga ili ukwame.
Oh yes.
Je, maadui zako? Nisikilize. Habari hizi mmenisikia ninazozungumza sasa. Ukiona mtu analia hivi, ujue kwamba ameguswa. Umesaidia wangapi na hao wao unaowasaidia wanakugeuka kwa pesa zako.
Oh yes.
Msilie, mahali mlipofika ni sahihi.
Amina.
Hakuna mtu atakayewaua.
Amen.
Nasema hakuna mtu atakayewaua.
Amina.
Nimesema hakuna.
Oh yes.
Maadamu umeingia kwenye madhabahu hii, uwe hai.
Oh yes. Amen.
Uwe hai.
I receive.
Uwe hai.
I receive.
Professor.
Prophesy. Prophesy.
Prophet Zawadieli wanataka wakuue kwa shauri ya 1 2 3, kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya ndugu zake, lakini ndugu zako bado unayejitoa naye, unayempa pesa leo anakuendea kwa mganga naye.
Ndio. Kweli.
Sio kila unayemwona unatakiwa umsaidie.
Oh yes.
Sio kila unayepita njiani unatakiwa utoe pesa yako. Nikupe pesa zangu ili ukaniroge. No, siwezi. Kufa na shida zako.
Amen.
Kufa na shida zako.
Amina.
Imagine mtu anazaliwa naye hata uchungu, mtu mpaka anatoa machozi na Mungu amemuona. Aila kama amekanyaga hapa kwenye madhabahu hii, haufi.
Oh yes. Oh yes. Amina.
Na nataka nikwambie nafsi yako tayari imeshaunganishwa kwa waganga wa kienyeji.
Ndio.
Ila hivi ninavyozungumza, nitakapotutamka neno haufi.
Ndio baba.
Amen.
You are too much, Daddy.
Say professor.
Prophesy.
Say you are too much.
You are too much.
Hivi kumbe ndugu ni maadui. Wanatamani wakuwekee sumu wewe ufe leo ili achukue mali za watoto wako. Yaani ngoja nikwambie, kuna mtu anatamani wewe ufe leo, lile ghorofa ulilojenga aje akalikalie, na ni ndugu wa kuzaliwa. Biblia inasema na hizo nyakati za mwisho baba atamkataa mwana, mwana atamkataa baba. Hao wote watakataana, kila mmoja atakuwa amelemeza kwa upande wake mwenyewe. Hizi ndo nyakati. Mtoto anamuua baba, baba anamuua mtoto, ndugu anamuua ndugu, wanauana wao wenyewe. Nini? Mali. Unabii huu na uwe funzo kwenu nyinyi wote.
Amen.
Unabii huu na uwe funzo.
Amen.
Mimi hata nikute maskini, kama Mungu aliniambia nimbariki, sikupi. Nikupe ili uniroge, nikupe ili ufunge huduma hii, nikupe ili ufunge biashara yangu. Panapostahili kusaidia, saidia, sio kila kitu. Wazazi wako wakiwepo, waambie sasa, mama na baba, kunywa unachotaka. Wewe ndugu, juana na maisha yako.
Amina.
Nataka nikwambie, hatokuua. Alikwenda kwa mganga wa kienyeji, lakini hatokuua.
Amina mtumishi.
Amen. Nimesema hatofanyaje?
Hatoniua kabisa.
Unaiamini madhabahu? Unaiamini? Ulishe kuniambia jambo?
Hapana, sijawahi kuambia.
Zawadi hilo ulishe kuniambia jambo?
Sijawahi kuambia, ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Ndio mara yako ya kwanza.
Ya kwanza.
Wivu. Na ndio maana vita kwenye boma la kwenu haishi.
Ni kweli.
Migogoro kwenye boma la kwenu haishi.
Ni kweli.
Migogoro ambayo unapigwa mpaka mke wako haishi.
Ni kweli.
Na ndugu kabisa ndani ya boma.
Ni kweli.
Watabaki watasema huyu anaringa, watabaki watasema maneno mengi, watabaki watasema maneno mengi. Huyu ni mvumilivu. Kama sio kuvumilia mngeachana.
Ni kweli.
Maana kuna ndugu alikuwa na mfesi kabisa hivi, waachane.
Ni kweli.
Can I prophesy?
Prophesy.
Nyanyua mikono yako kuanzia leo, hautakufa leo. Umeingia kwenye madhabahu hii, huyu mtu alienda kwa nabii kama mimi. Mungu alifunulia kwamba ni nabii nani. Lakini alipoenda kwa nabii, huyu mtu akaambiwa habari za huyu. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli, kweli,
Habari za huyu kwa ajili ya kufa kwake. Ni kweli ama ni uongo?
kweli, kweli,
Lakini anauliwa na ndugu yake. Kama hivi ninavyotabiri. Ni kweli ama ni uongo?
kweli.
Hiyo roho itokana. Nimefuta sasa hivi ninavyozungumza hapa, hakuna uchawi. Nyanyua mikono. Mnanichukuliaga kama mshikaji eh? Sinanichukuliaga kama mshikaji.
Hapana.
Sasa hivi mmeshageuka, mimi sio mshikaji.
Amen.
Mmeshakuwa simba niliyejaa neema ya Kristo.
Oh yes. Oh yes.
Lion of Judah.
Oh yes.
Lion of Judah.
Yes.
Kuanzia leo usife. Jesus Christ, come out. Come out, kila roho mauti. Jesus, come out, come out. Jesus, you are free. Jesus, come out, come out. Kila mauti ikaondoke na ukafanikiwe. Nyanyuka. Uliambiwa habari zako na mke wangu, na mke wako.
Ndio.
Lakini ulikuja kwa ajili ya kuthibitisha mwenyewe.
Ndio baba.
Lakini si umeshaona Mungu mwenyewe.
Nimeona.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Mmeingia kwenye madhabahu hii, hamtokufa, kafanyeni maisha yenu. Kila aliyekuroga akafe yeye kuanzia sasa hivi ninavyozungumza. Unajua shida ni kwamba nyie mnawaonea huruma ndugu zenu. Una kaduka kako maskini na kiwanja chako wanakinyemelea. Wanatamani hata kuwekea kidonge ufe, huyu ufe. Nyanyueni mikono na wabariki. Jesus, you're free, you're free, you're free, you're free. Amen. Nyanyua, naombea familia yako. Naombea familia yako. Tena ya kwako ni mbovu sana.
Kweli.
Familia ya kwako imetoka kwenye laana kubwa.
Ni kweli baba.
Si kama unanielewa?
Kweli.
Kuna watu kuzini wenyewe kwa wenyewe kama familia.
Ni kweli.
Yaani ndugu na ndugu.
Wanaingia kwenye mahusiano. Ndugu, unaelewa hicho kitu ninachozungumza?
Ndio. Ndio. Eh.
Kuna laana inayowafuata na sio laana nzuri, kwa sababu kuna mtu alishakukosea.
Ni kweli baba.
Sio kama unanielewa. Kuna mtu alishakukosea, hii laana inakuja inawapiga.
Ni kweli.
Nimesema hii laana inakuja kwa mtoto, inaenda kutembea, kwa sababu huyo mtu alipotembea na mtu ndugu kabisa. Unakumbuka?
Ndio.
Unakumbuka huyu mtu walilala pamoja, akamfanya kama mke wake.
Ni kweli.
Unakumbuka hili jambo ambalo wote walikuwa ni wana wa boma ama wana wa ukoo huo huo.
Ndio. Ni kweli.
Huyo mtu akaja akachukua mke akaishi naye kama mke wake. Umekumbuka?
Nimekumbuka, ni kweli.
Umekumbuka? Umekumbuka? Nyanyua mikono yako. Be free. Kila laana isimfuate kwa jina la Yesu. Free. Free. Shika tumbo lako, mtoto wako. Mtoto umekuja naye? Mlete, mlete. Mlete mtoto haraka. Nataka nimfutie laana. Prophecy. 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 Jesus name. Powerful name. Kwa jina la Yesu. Jesus. Huyu mtoto utamfanyia deliverance ya ukombozi peke yake, kumtenga na roho za kweli, za kwenu, sio za mama yake. Amen. Nenda kaketi. Mungu amfanikishe.